Bwana, katika ulimwengu unaojaa mashaka na hofu za kila aina, wewe ndiwe chanzo cha nguvu zangu zote. Sikuamini katika nguvu za mwili wangu, wala katika akili zangu, bali katika nguvu za Kristo aliyeshinda mauti na dhambi. Wakati dunia inapodhani kuwa mimi ni dhaifu, wakati watu wanaposhangaa jinsi ninavyoweza kusimama, mimi najua siri, katika Kristo nina nguvu. Yeye ndiye aliyenisaidia kusimama wakati miguu yangu ilipolegea. Ndiye aliyenipa moyo wa dhahabu wakati roho yangu ilipovunjika vipande vipande. Katika nyakati za maamuzi magumu, wakati njia hazionekani wazi, Kristo ndiye anayeniongoza kwa mkono wake wenye nguvu. Sina haja ya kuogopa, maana yeye yu pamoja nami. Kila wakati ninapojaribu kutegemea nguvu zangu mwenyewe, ninashindwa. Lakini kila wakati ninapoahidi kutegemea nguvu za Kristo, mimi ninashinda. Hata kama mwili una uchungu, hata kama moyo unaumwa, hata kama fikra zinapotanga, roho yangu inabaki imara kwa sababu Kristo ndiye msingi wangu. Wakati wengine wanapoona matatizo makubwa, mimi ninaona fursa za Mungu kuonyesha uwezo wake. Wakati wengine wanapoona mlima mkubwa, mimi ninamuona Mungu mkubwa kuliko mlima. Yeye aliyefufuka kutoka kwa wafu, ndiye anayenipa nguvu za kufufuka kutoka kwa huzuni zangu zote. Mauti haikuweza kumshinda, na hakuna jambo litakaloweza kunishinda. Katika kazini, katika familia, katika mahusiano, katika changamoto za kifedha, nina nguvu katika Kristo. Si nguvu za kibinafsi, si ujasiri wa kawaida, bali ni nguvu za kimungu zinazotiririka katika mishipa ya roho yangu. Wakati nilipo katika giza la hofu, Kristo alikuwa nuru yangu. Wakati nilipo katika bonde la majonzi, Kristo alikuwa faraja yangu. Wakati nilipo katika vita vya roho, Kristo alikuwa ushindi wangu. Damu yake inaniongoza, Msalaba wake unanipa matumaini, Ufufuko wake unanipa uhakika wa ushindi. Hakuna jeshi la shetani linaweza kunishinda kwa sababu nina jeshi la anga linalotetea. Hakuna hofu inaweza kunilemaza kwa sababu nina mfalme wa wafalme anayenilinda. Katika nyakati za matatizo ya afya, mimi si mgonjwa tu. Mimi ni mwana wa mfalme anayepona. Katika nyakati za shida za kifedha, mimi si maskini tu. Mimi ni mrithi wa ufalme wa anga. Yeye aliyejenga ulimwengu kwa neno lake, ndiye anayejenga maisha yangu kwa nguvu za ajabu. Wakati watu wanapomuuliza Mungu, je, huyu atawezaje? Mimi ninasema ataweza kwa sababu Kristo anaweza. Sina budi ya kuogopa mazingira magumu, maana mazingira hayani hakiki. Kristo ndiye hakiki yangu. Sina budi ya kuogopa kesho, maana kesho si mliki wangu. Kristo ndiye mliki wa siku zangu zote. Kila siku ninapoamka ninasema hii leo nina nguvu katika Kristo. Kila usiku ninapolala ninasema kesho nitakuwa na nguvu katika Kristo. Yeye ndiye mwamba wangu usiotetema, ngome yangu isiyoharibiwa, nguvu yangu isiyoisha. Hata kama miti mikubwa inaanguka kwa upepo mkali, Mimi nitasimama kwa sababu mizizi yangu imo katika Kristo. Hata kama bahari inagadhika na mawimbi yanaenda juu na chini, roho yangu itakuwa kimya kwa sababu Mungu wa amani yu ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo ninasema kwa sauti kuu, nina nguvu. Nina uwezo. Nina ushindi. Si kwa sababu mimi ni mkuu, bali kwa sababu yeye ni mkuu ndani yangu. E Kristo, nguvu yangu na wimbo wangu. Leo ninakushukuru kwa kila nguvu unayonipa, kwa kila ushindi unaonifanyia, kwa kila baraka unayonijaza. Katika Kristo nina nguvu. Daima, milele na milele. Amina.